Shalom, shalom, shalom. Juzi tumeanza mafunzo yetu kuhusiana na suala la maombi, na tukasema kwamba ni tamanio la kila mmoja kuona mabadiliko katika maisha yake kupitia kwa maombi, na vita vyetu havipiganwi hivi hivi tu, vinapiganwa kwa maombi. Na ni vyema sana wakati ambapo pia tunafata maagizo kutoka kwenye Biblia pale, na kwamba wengi wetu tunapata kwamba tunaomba, tunashangaa nitaombea nini, nitafanya nini, nitaweza kuomba kivipi. Na pia Paulo ameweza kutoa mwongozo kidogo tu kuhusiana na suala hili la maombi. Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9:26, anasema kwamba I do not run like a man running aimlessly. I do not fight like a man beating the air. Yaani situpi tu ngumi zangu hewani ama sikimbii kama mtu yeyote tu ambaye anakimbia. Unajua unaweza kuwa unakimbia lakini watu wanaenda south, wewe unaenda north. Kwa hivyo katika uwanja ulikuwa unapata zile 100 meters ama hata zile relay ama wapi, hauwezi anza kukimbia in the opposite direction. Unafaa kujua kwamba tunaelekea huku na tunaenda huku. Ndio maana Paulo anasema kwamba natamani sana nielewe jinsi ninavyopigana. Ni wakati gani natupa ngumi, wakati gani nakimbia, wakati gani napumzika. Ni vyema sana kuweza kufahamu hilo popote ulipo. Na katika kitabu cha Waefeso pia 6:12 anasema kwamba for our struggle is not against flesh and blood, but against rulers, against authorities, against powers of the dark world and against spiritual forces of evil and heavenly realms. Wakati wa kitambo Old Testament, jua kwamba wakati wa Old Testament kulikuwa na vita vya physical war, lakini hapa katika New Testament sasa tunapigana kiroho, mambo yanadhihirishwa kiroho. Hatupigani, hatuendi vitani tukapigana na Wafilisti, hatupi mawe kama Daudi alivyompiga Goliathi, vinyo Gideoni aliwashinda wale Midianites, wale Wafilisti. Hatuendi tukapigana hivyo, lakini tunapigana kiroho. Wale ambao tulikuwa tunapigana nao, wale wa Egypt, wa Misri na wengine wengi, ni ishara tu katika ulimwengu wa kiroho ambao unakuja kudhihirishwa. Maana mambo yote ambayo yalitendeka in the Old Testament yalikuwa ni foreshadow of what is to come. Ndio maana manabii wengi walitamani kuishi katika dispensation ya sasa ambayo tunaishi. Najua wengi wetu wa Kristo wanatamani, wanasema kwamba I wish ningekuwa enzi za kitambo, enzi za Musa, enzi sijui za nani. Enzi nzuri, enzi ambayo kila mmoja alitamani kuishi ni enzi ya sasa ambapo tuko na open heaven, tuko na mercy, tuko na grace, basi mambo yanakuwa sawa zaidi. Na kwa hivyo popote ulipo unahitaji tu mwongozo wa Roho Mtakatifu aweze kukuongoza, maana hufai kuomba tu, unahitaji revelation fulani. Maana katika maisha ya Mkristo Biblia inasema kwamba God is able to do exceedingly abundantly than we can think of according to the power in us, kulingana na nguvu zilizo ndani mwetu. Nguvu zinashukaje ndani mwetu? Haitategemea kwamba utaomba sana ama utafunga sana. Nguvu za Mungu zinakaa ndani mwetu kupitia revelation, kupitia knowledge, kupitia wisdom, kumjua Mungu zaidi. Maana katika kitabu kile cha mojawapo ya maneno ambayo Yesu alizungumza, akasema kwamba wakati ambapo aliuliza swali, watu wanasema mimi ni nani? Watu walisema oh, wengine wakamfananisha na Elia, wengine wakamfananisha na Musa, lakini Petero akasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliyetumwa kuja kuokoa ulimwengu. Na ndio maana Kristo akasema kwamba nitajenga, wewe ndio jiwe msingi, nitajenga kanisa langu katika msingi huu. Hakuwa anasema kwamba msingi Petero, alikuwa anasema kwa ile revelation ambaye ameipata. Na hii revelation hatuipati tu bure. Unajua kuna watu wanaweza soma Biblia mwanzo hadi mwisho, lakini wanaisoma kama storybook. Hii revelation unahitaji Roho Mtakatifu. You need the Holy Spirit to reveal unto you. Kwa sababu katika kitabu cha Romans chapter 8 verse 26, Paulo anasema kwamba in the same way the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercede for us through wordless groans. Ni Roho Mtakatifu atakupatia revelation wakati unaanza kuomba na kushukuru, anakuongoza polepole jinsi unafaa kuomba, jinsi unafaa kufanya, jinsi wengi wanapigana. Unasikia kwamba mtu anapigana, unasikia oh, ondoka shetani, wewe ni mubaya. Tumia Roho Mtakatifu akusaidie, akuongoze. Utajua mahali ambapo umelaaniwa, utajua mahali ambapo umekamatwa kiroho, utajua mahali ambapo umezuiwa, utajua hata kusudi lake Mwenyezi Mungu. Ni vyema kuomba na revelation, na ni vyema sana kuelewa Biblia inasema nini kukuhusu katika maisha ya kwako.
Maana ukiangalia vitu ambavyo vilifanyika, hata ukiangalia wakati katika kitabu kile cha Numbers, Hesabu 21:9, 8 hadi 9, Numbers 21 verse 8 to 9, the Lord instructed Moses to make a bronze snake and lift it up so those bitten by the snakes could look at it and live. It's a symbol of God's healing power. Yes, kwamba Bwana wakati ambapo alituma wale nyoka, baada ya kunungunika kwa wana wa Israeli, walianza kupata magonjwa na wakaanza kufa hivyo hivyo, wakaanza kufa pale. Lakini Bwana akamwambia Musa, inua nyoka wa shaba juu. Ilikuwa ni ishara ya Yesu Kristo ambaye amewekwa msalabani, ameinuliwa, kwamba unapomtazama unapona. Ndio maana sisi hatutengenezi nyoka wa shaba na kumweka juu pia. Tunaangalia Yesu Kristo ambapo ameitimiza kiroho. Unapomtazama Yesu, unapomuinua Yesu juu ya finances zako, juu ya ndoa yako, unapomuinua Yesu juu ya kila kitu, unapata ushindi katika maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri sana kupata hiyo revelation katika maisha yako. Ningeomba sana upate revelation katika maisha yako. Na kupata hii revelation, kuna revelation moja ningependa sana uweze kufahamu. Revelation kuhusiana na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Uwepo wa Mungu utakushindia vitu vingi sana katika maisha yako. Musa anamwambia Mungu, usikose kwenda nasi. Usipoenda na mimi, lazima unihakikishie kwamba naenda na mimi ndio nitaweza kushinda. Mungu anamhakikishia Musa na anampatia hadi ishara, anampatia juu, anafunikwa mchana na ile wingu la moto, la kivuli, uvuli wa wingu la kivuli, na usiku anampatia moto pale, unamuongoza, uonyesha uwepo wake umeenda na yeye, na alifanya makubwa. Na pia katika kitabu hicho hicho kwamba Mungu pia anatengeneza, anamuonyesha Musa jinsi ya kutengeneza the Ark of the Covenant ambayo ilikuwa ina symbolize the Holy of Holies in heaven, ambayo pia sasa tuko nayo kupitia kwake Yesu Kristo. Ukiangalia wakati ambapo kulikuwa na vita pia Wafilisti na wale maadui wa wana wa Israeli, walichukua the Ark of the Covenant, Samueli wa kwanza 5 mstari wa kwanza hadi 5. Wakati ule walichukua ile Ark of the Covenant wakapeleka katika hekalu lao. Na walipoweka katika uwepo ule Ark of the Covenant ambaye ilikuwa symbolize uwepo wake Mwenyezi Mungu, wakaweka kando ya Mungu wao ambaye alikuwa Ashdoda na Ashera. Na walipomweka pale katika eneo la Ashdod, sio, na ambapo kulikuwa na Dagoni na Ashera pale, ambapo walimweka pale, walipoweka pale wakapata asubuhi mkono wa Ashera umeanguka na Ashera alikuwa ameinama ameangalia chini, wakatengeneza wakamrejesha. Siku iliyofuata tena wakapata Ashera ameanguka, uso wake umeangalia chini na amevunjika vunjika vipande. Na ilikuwa inaonyesha kwamba Mungu anaweza akashughulikia miungu ingine ambayo imeinuliwa, yeye akiwa katika maisha yako. Uwepo wa Mwenyezi Mungu ukiwa katika maisha yako, basi unashinda kila kitu, unashinda mambo mengi katika maombi yako. Wewe unatafuta nini? Unatafuta uponyaji, unatafuta mali, unatafuta ndoa, unatafuta nini? Usiende direct kutafuta. Ndio maana Yesu anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haya yote yataongezewa, utaongezewa. Kwa sababu ukitafuta uwepo wa Mwenyezi Mungu ikikuja katika maisha yako, hiyo inamaanisha dhambi imeondolewa, kila kitu ambacho kinazuia uwepo wake Mwenyezi Mungu. Umempokea Yesu, amekusafisha, basi unaanza kutembea katika upya na uzuri. Basi utapata kwamba maisha yako yamebadilika na utaweza kupata, unashinda vita hivi vyote, vita vya matatizo, vita vya umasikini, vita vya aibu na kila kitu ambacho unakipitia katika maisha yako. Ukiangalia pia vile vile katika kitabu kile cha Samueli wa pili 6:10 hadi 12, wakati ule ni Daudi alikuwa analeta sasa ile sanduku la agano kutoka katika mikono ya Wafilisti ambao walikuwa wamechukua sanduku la agano, na alipokuwa anaileta akafika njiani, kisha kulikuwa na ule Uza ambaye Uza Perez ambaye alishika ile sanduku la agano bila kuzingatia masharti na sheria, akapigwa na Mungu akauawa. Akapeleka kwa nyumba ya jamaa alikuwa anaitwa Obed Edom ambaye alikuwa ni Gittite. Na baada ya miezi 3 unasema kwamba Obed Edom alibarikiwa kwa kila kitu, mifugo alizaa, mapacha, nini, kila kitu, magonjwa yaliondoka, kuonyesha upendo wa Mungu haukutambui wewe ni nani, hata ukuwe ni outcast, ukuwe ni nani, bora umealika uwepo wa Mungu katika maisha yako na neema yake Mwenyezi Mungu na huruma zake, basi unashinda kila kitu, baraka zake zinakufuata, utapata biashara inakuwa, ndoa inakuwa, kila kitu. Natumai kwamba ni tamanio lako kuwa na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Nakumbuka pia katika kitabu cha Samueli wa kwanza 5:6 hadi 12 kwamba wakati ambapo Wale Wafilisti walipochukua lile sanduku la agano wakapeleka kwao kule, waliweza kutumiwa magonjwa kama tumors ambaye ziliweza kuwafanya wakapeleka wakazungusha katika miji yote ya Philistine, ya Ufilisti wakazungusha katika miji yote, lakini kulikuwa na magonjwa penye inapelekwa tu hivi, magonjwa inapiga vijana na wanaume wanapigwa na magonjwa na tumors, hadi wakarudisha sanduku la agano, wakarudisha mpaka na ile guilt offering ambayo walirudisha sasa katika nchi ya Israeli. Kwa hivyo ni vizuri sana kujua kwamba uwepo wake Mwenyezi Mungu utakushindia kila kitu. Uwepo wake Mwenyezi Mungu utakupa makubwa sana. Ni vizuri kuomba na ufunuo wake Mwenyezi Mungu. Wewe unaomba na ufunuo, wewe unaomba na kibali, wewe unaomba ama unapiga ngumi zako, anavyoeleza Paulo kwamba you are throwing your blows in the air, eh? You are running aimlessly. Basi tumia nguvu zake Mwenyezi Mungu, tumia revelation yake Mwenyezi Mungu, you will be at ease. Hautapata frustration katika maombi. Maana tulisema kwamba wengi wamejeruhiwa katika maombi. Mtu anaomba hajui uwepo wake Mwenyezi Mungu. Pray according to the will of God na utaona maajabu, utafurahi. Mwisho wa siku utafurahi. I wish you a fruitful prayer. Wakati ambapo unachukua time yako kwa prayer, mruhusu Bwana akuongoze kwanza. Wacha kujiongoza. Nyenyekea, wacha kiburi kwamba mimi najua, mimi naelewa. Mungu sio respecter of persons, hata ukuwe nani. Mungu anataka unyenyekee na ukubali kwamba mimi siwezi, na atakuja kukusaidia. Wewe umejiuliza kwamba kwa nini watu wengi wakati ambapo mtu amefika mwisho ndio Mungu anakuja? Kwa sababu amesurrender, amesema. Lakini wakati unajing'ang'ania mwenyewe, Mungu hawezi kuja. Unajing'ang'ania, unaamini kwamba uwezo wako unaweza, hawezi kukuja. Lakini anakuja wakati ambapo una surrender everything to him. Naitwa FK Felix Kiptoo. Barikiwa.